الله أطلبك يا خير والي، جد علينا بأكبر عطية.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea kukuelezea sifa ya kiongozi mwadilifu, salahu raiya wa intisharu lamni bainaha. Kama kiongozi ndani ya nyumba, angalia namna gani uleo unawatawali. Relationship baina ya mama na watoto iko vipi? Relationship baina ya watoto na watoto iko vipi? Relationship baina ndugu zako na mke wako iko vipi? Relationship baina wazazi wako na mke wako iko vipi? Njoo wewe ni kiongozi katika kampuni, wafanyikazi wako vipi? Wagombana wao kwa wao, watengana wao kwa wao, wakatana wao kwa wao, wapigana wao kwa wao, wadhalilishana wao kwa wao, watukanana wao kwa wao. Wewe ni kiongozi ndani ya madrasa, wale walimu wanaokusaidia. Wewe ni kiongozi ndani ya class, wanafunzi wako vipi? Wanasaidiana wao kwa wao, wanapendeleana mazuri wao kwa wao. Wewe ni kiongozi ndani ya mji, vipi watu wa mji wameshikana, wanapendana, wanasaidiana, lao ni moja. Wewe ni kiongozi ndani ya jimbo, wewe ni kiongozi ndani ya nchi, vipi nchi yako? Vipi makabila yaliyoko chini yako wewe yanaheshimiana, yanatungana? Vipi zile dini zilizoko kwako wewe? Imamun adil, kiongozi mwadilifu katika sifa zake ni salahu raiya wa intisharul amni bainaha. Wale ambao kwamba yeye amewasimamia wawe kuna salah kwa wao, kuna uongofu, kuna na amani katikati yao. Sio wewe ni kiongozi kila siku watu wanagombana, huyu mara wafugaji na wakulima, mara wavuvi sijui na wakata mikoko, mara sijui wenye majumba na wenye barabara, sijui mara wenye matatu na wenye teksi, mara sijui bodaboda na la. Kwa nini mpaka ifike hadi namna hii? Yatakiwa kila kiongozi ambaye ana uadilifu amejua namna ya kupangilia hawa kama wafanyikazi aina fulani, vipi watakiwa wapangiwe mpangilio fulani kwa uadilifu, si kuangalia maslahi. Kazi hizi zimeshikwa na jamaa zangu, basi mimi nitazipangilia kwa namna yoyote, nihakikishe kazi kama hizi zitapewa kipawa mbele. Hawa wakitaka leseni wanapewa kwa urahisi, hawa wakitaka sijui nini wanapewa kwa urahisi, hawa wakitaka vibali kadhaa wanapewa rahisi, hawa wakitaka ulinzi wanapewa rahisi, hawa waondolewa ulinzi, hawa wawekewa ulinzi, hawa waondolewa vikwazo, hawa wawekewa vikwazo. Itakuwa bado hujawa ni kiongozi ambaye unafanya uadilifu. Huangalii wewe wafanyikazi wanahusikana nani, wewe angalia wafanyikazi wako chini ya nani. Madamu wako chini yako wewe, ujue wewe ndio utakwenda kuulizwa. Kwa nini wale ambao wako chini yako wewe wasiweze kusikilizana? Na ndio wao wakatwambia, lau kiongozi atakuwa ametengeza ile alaka connection baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, aslaha bainahu wa baina rabbihi, na Mwenyezi Mungu akisuluhisha baina ya wale wanaoongoza na baina yake yeye. Lakini kukiwa na khalal, kukiwa na gap yoyote, kukiwa na tofauti yoyote baina yako wewe na baina Mola wako wewe, humwabudu itakiwavyo, hufuate amri zake namna itakiwavyo, huweki uadilifu namna itakiwavyo, usilalamike kisha ukakataa. Kwa hiyo vitu viwili ni muhimu katika kiongozi, salah na amani. Na hivi vitu haviwezi kupatikana mpaka mwanzo ile kiongozi ajue umuhimu wa hivi vitu, ajue umuhimu wa kwa wale anaowaongoza. Salah ni kitu gani? Salah ni nini? Salah ni kufaulu, salah ni kutengekewa, salah ni kuwa successful.
Vipi wataweza kuwa successful na wewe hujawekea zile njia za kuwa wao wawe successful? Successful katika elimu, kwamba umewapangia program za kielimu zinavyotakikana. Successful katika medical, umewapangia njia za tiba kwa namna inayotakikana. Leo ni wangapi viongozi wao na familia yao tiba wanaipata kwa njia rahisi, wanaongozwa tiba wanaipata kwa njia ngumu? Si sawa. Na nyuma tumeelezea, angalia kiongozi Umar ibn Abdul Aziz anamfikiria mgonjwa vipi atatibiwa. Lakini leo nani anayefikiria wagonjwa vipi watatibiwa? Wanajua hivyo vituo vya wagonjwa viko vipi? Angalia Imam Ahmad alivyokuwa rahmatullahi alayhi, Ahmad bin Hanbal anavyokujua umuhimu wa salahu raiya wa intisharu al-amn bainaha, wale watawala, wale wananchi, kuwa kuna salah kwa wao, kuna kutengekewa, kuna kufaulu kwa wao na kuna amani kwa wao, ni jambo muhimu kwa kiongozi. Al-Imam Ahmad asema, lau kanat li da'wa mustajaba, lau mimi ningekuwa ninajua nina dua nikiomba dua kama hiyo moja kwa moja inajibiwa, la ja'altuha lisultan, dua kama hiyo ningeijalia nikamwombea mfalume, nikamwombea yule kiongozi. Lau kama mimi nilipewa nafasi ya kwamba bwana, una dua fulani wewe ukiomba dua kama hiyo basi itakuwa makbuli, dua kama hiyo ningemwombea kiongozi. Kwa nini dua kama hiyo ningemwombea kiongozi? Asema kwa kujua umuhimu wa kuwa kiongozi akitengea na wale wanaoongozwa nao watatengea. Liannahu bisalahihi salahul umma. Angalia ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haukuitwa ndio umma ulio success zaidi kuliko umma uliotangulia, kwa sababu kiongozi wao ndio alikuwa ndio mtu aliofaulu zaidi. Hakujatokea si mitume si malaika wala hakutotokea mtu aliofaulu katika mifumo yote kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angalia kila alowahi kuongoza akafaulu, utaona siri. Tukisema kufaulu haimaanishi kwamba alitawala mpaka akaondoka. Angalia alipoondokewa watu walifurahia, walijuta? Hakikatan, hakikatan, sio kuogopa. Tuogopa bwana, ukimsema yule bwana bado ana power katika la. Hakikatan mtu haogopi kusema kwamba kweli sisi tumedhulumiwa. Hakuna alosema katika walotawaliwa hawakutawaliwa, yani katika waliokuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema sihaba afadhali yafe. La, haikutokea kabisa, haikutokea wala haitotokea. Mtu amfuate kwa ukweli kisha ajute. Hakuna alomfuata kwa ukweli akajuta, na yoyote aliojuta hakujua namna ya kumfuata. Sufyan Thauri na yeye asema rahmatullahi alayhi, simfani watu aina mbili, idha saluha au idha salaha, wakitengezwa au wakitengea, salahatil umma, na umma nao hutengea. Wa idha fasada au fusida, wakiharibika au wakiharibiwa, fasadatil umma, umma nao huharibika. Hawa tukiwatengeza na umma umetengea, hawa wakijitengeza na umma umetengea, hawa wakiharibiwa na umma umeharibika, hawa wakijiharibu wao wenyewe na umma umeharibika. As-sultan wal ulama, viongozi na wanavyuoni. Na hapa kila mmoja yatakiwa aijue yeye amuhitaji mwenzake, si kwa muhitaji akilokuwa kwake, zaidi ya kumuhitaji kwamba yeye ajiona haswa mfalume kiongozi aone ahitaji mwanachuoni kwa ule wanachuoni wake, na mwanachuoni amuhitaji mfalume au kiongozi kwa ule uongozi wake, ili apate amuongoze, aongozeke kwa njia ambayo yatakiwa. Kwa hiyo kila mmoja amuhitaji mwenzake kwa kuwa kuona mimi kufaulu kwangu ni kuweza huyu kiongozi lau akiongoka, ni wangapi wameongoka, nitatekeleza lile jukumu langu. Lakini si kuwa mimi nikiwa na kiongozi nimefaulu.
Yule mwanachuoni itikadi yake kwamba kiongozi nikiwa naye akawa atanisikiliza, umma umefaulu, kwa sababu kiongozi naye nitamuongoza. Na yeye kiongozi aona mimi nahitaji kuwa na mfalme, kuwa na mwanachuoni kwa sababu apate kuniguide, apate kuniendesha kwa njia iliyokuwa sawa, apate nipelekeshe kwa manhaji iliyokuwa mzuri, iwe uongozi wangu itakuwa ni faida kwangu mimi leo na kesho akhira. Umar bin Abdul Aziz Al-Khalifa Ar-Rashida radhiallahu anhu alipotawalia ukhilafa, alimuomba Al-Imam Al-Hasan Al-Basri akamwambia, nakuomba niandikia na mimi wasia, niandikia na mimi wasia kama hono, au niandikia na mimi, tutasema hivi hivi Kiswahili. Kiswahili wasia si lazima ule wa kurithiwa, sio will. Wasia ni kwamba nipe na mimi kama maelekezo juu ya kiongozi alokuwa mwadilifu. Kiongozi mwadilifu ni upi? Wallahi, lao kila anayekuwa kwenye shughuli akataka kujua kuweza kufaulu, akawa atatafuta watu wa Mungu awaulize, ni naweza kufaulu vipi katika hili niliyoko leo. Angalia, ni tuweni wa kweli, si MC, si mbunge, si sijui nani, seneta, sijui governor, ni nani umemwona kwamba ana kiongozi amemchagua wa dini amguide? Kwa sababu si muhimu, wache nipotee. Mimi nimeingia hapa kupotea. Kama anavyomtangaza kwamba huyu ndiye PS wangu, huyu ndiye sijui inchaji wangu, huyu ndiye anayesimamia sijui nini, lakini ni na huyu ndiye anayeniongoza katika upande wa dini. Angalia mfano huu tunaoneshwa sisi Waislamu. Huyu ametawalishwa khilafa, mwanzo amtafuta mwanachuoni al-Imam al-Hasan al-Basri, hebu nieleze na mimi kiongozi mwadilifu ni vipi sifa zake, yuwa vipi, afuate njia gani, apite mapito gani mpaka awe yeye ni kiongozi mwadilifu. Lao ingekuwa viongozi wetu wangekuwa hawafanyi ya kumwasi Mwenyezi Mungu, na wangepewa njia ambayo kwamba ya kuweza mfumo wa kuweza kuishi miaka hiyo mitano, baada ya miaka mitano awaambie watu tosha, watu wamwambie la, hatutaki, lazima uendelee. Lau utaacha basi ondoka katika jimbo letu, kimbia, toka, hatukutaki hata kukuona, kwa sababu tumeridhia uongozi wako. Lakini leo kwa nini wewe umepewa uongozi kwa miaka mitano urudi tena uwaombe watu? Hukujua kwenda nao tu. Ungejua kwenda nao huna haja kuwaomba tena, kwa sababu ushajua wahitaji nini wawafanyia, kumebaki nini waendelea kuwa umewaanzia. Lakini la, mimi mumenitagua, jazakumullahu khaira, wateni sasa nile kheri yenu. Hakuna guide wa Kiislamu yoyote atakaye kukunasihi ikiwa hatotumia ndia za Kiislamu, ikiwa hatotumia mbinu za Kiislamu. Na mbinu za Kiislamu ni mbinu za kumsoma Mtume Muhammad SAW sallam alifaulu vipi katika tukio fulani, katika matatizo fulani yaliyotokea, aweze akakuguide. Lakini viongozi hawataki. Angalia kiongozi huyu, fakataba ilaihi al-Hasan rahmatullah, al-Imam al-Hasan al-Basri akamwandikia akamwambia, i'lam ya amir al-mu'minin, jua wewe amir al-mu'minin, yani kiongozi wa Waislamu, anna Allah ja'ala al-imam al-adil qiwamu kullu ma'ilin, Mungu amejalia yule imamu, yule kiongozi ambaye ni mwadilifu ndiye msingi, ndiye sapoti, ndiyo nguzo ya kila au ndiyo rakibisho ya kila kitu kilokuwa kimebendi, ndio yeye hukiweka sawa. Kila kilokuwa bend yeye hukiweka sawa. Lakini leo viongozi, baadhi ya viongozi wakiingia mahala kilokuwa sawa hukiweka bend. Viongozi kazi yao ni kuja kurekebisha kosa, sio kukosesha lilokuwa sawa, kuwaweka karibu waliokuwa mbali, sio kuwatengamanisha waliokuwa pamoja. La. Kiongozi kazi yake ni kumpa asokuwa nacho, sio kumpokonya mwenye nacho. Kiongozi ni kuwafanya marafiki maadui, sio kuwafanya maadui waliokuwa marafiki. Kiongozi ni kuwatia mapenzi waliochukiana, sio kuwafanya wachukiane waliopendana. Kiongozi ni kuwasaidia wasokuwa nacho, sio kuwanyanyasa waliokuwa nacho. Kiongozi ni kuwasahilishia uzito wa wale wenye mazito, sio kuwafanyia uzito wenye sahali. Kiongozi qasdu kullu jairin, ndio makusudiwa ya, yani tunaweza kusema yule ambaye kwamba yeye anajiona anajigamba, anaweza kumsahilishia, kumuondoshea na kumpunguzia kila yule anayedhulumu dhulumu. Yani ni pingamizi kwa kila anayedhulumu. Kila anayedhulumu inakuwa ni pingamizi kwake yeye. Huyu kiongozi anamsaidia yule anayedhulumu kumkataza asidhulumu, anafunga zile njia za kudhulumu. Lakini ikiwa kiongozi ndo yeye anawaonesha na wengine njia ya kudhulumu ni hii ya kupitia, huyo bado hajastahiki kuwa kiongozi. Kiongozi salah kulli fasidin, anatengeneza kila liloharibika. Kila liloharibika kiongozi yeye hufanya bidii akalitengeza, sio kuliharibu lilokuwa sawa. Anajaribu hili limeharibika ni namna gani na ni njia gani atatumia alitengeze. Lakini kiongozi ikiwa yaliyokuwa sawa na yaharibu, barabara zilikuwa nzuri, utaona barabara zilikuwa nzuri, amezidi kuziharibu. Watu viongozi hutafuta wasokuwa na majumba wakawapa majumba, lakini viongozi ikiwa wenye nyumba ndo huwavunjia. Sasa huu ni uongozi gani? Yaani mtu huvunja nyumba kwa ajili ya barabara. Ilikuwa mtu aondoshe barabara kwa ajili ya nyumba, kwa sababu nyumba watu wahitajia zaidi kuliko barabara. Sisi hatuhitaji barabara zaidi ya kuhitajia nyumba. Kwa hiyo viongozi ni yule anaowafikishia watu sehemu ya kukaa, sio anawaondoshea watu sehemu ya kukaa. Anaondosha kila pingamizi ambazo kwamba zinakuwa ni za kuonesha kwamba watu wanaweza kumiliki sehemu ya kukaa. Lakini ikiwa kiongozi leo ukitaka kujenga nyumba amekuwekea vikwazo zaidi ya 100, malengo kwamba mimi sitaki mukae, nataka muishi nje ya majumba, nataka mulale barabarani. Nchi zilizoendelea za viongozi wao wanawajengea wananchi zao nyumba. Nchi ambazo hazikuendelea viongozi wanawavunjia watu wao majumba. Kiongozi quwwata kulli dhaifin, ni nguvu kwa kila alokuwa ni dhaifu. Kila mnyonge anajihisi kwamba mimi siwezi kunyanyaswa na kiongozi, na kiongozi anasimama na sisi, anampa mwenye nguvu haki yake na anampa mnyonge haki yake. Kiongozi nasafata kulli madhulumin, anamsaidia kila ule aliyodhulumiwa, anamwekea sawa, anamregeshea dhulma yake. Hakubali amuone mtu ananyanyaswa ati kwamba yeye si kabila lao au kwamba yeye si jamaa yao au kwamba yeye si dini yao. La, haridhii kabisa. Maadamu uko chini ya uongozi wake, atahakikisha kwenye uongozi wake haudhulumiwi mtu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsifu Najashi, akawaambia Waislamu kina Sayyidina Jafar, nendeni Habasha, kwa sababu Habasha fa inna fiha, ndani ya Habasha kuna mfalume la yudhlamu indahu ahadun, hadhulumiwi mtu. Kiongozi mafza'u kulli malhufin, ndiyo sehemu anaokimbia kila yule mwenye dhiki, kila mwenye shida, kila mwenye tabu, kila mwenye mateso. Anaonelea nikifika pale nitasaidiwa, nitasaidiwa hii dhiki yangu, nitaondoshewa hii stress yangu, lakini juu la yote haya hakuna mwenye sifa kama hizi kama kumkimbilia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na dhiki, ukiwa na shida, ukiwa umedhulumiwa, fafza ila rabbik, kimbia kwa Mola wako, na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye ahkamul hakimin, ndo mwenye hukumu, hukumu ya mwisho ni yeye, na hukumu yake yeye kwake yeye hadhulumiwi, hakudhulumiwi kitu. Utapewa hukumu ambayo kwamba utairidhia kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe mbali insha Allahu Ta'ala. Tuendelee kuangalia namna gani kiongozi mwadilifu sifa zake hizi ambao kwamba Ni salahu raia na intisharu al-amni bainahu, vipi yaweza kupatikana? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يالله أطلبك يا خير والي، جد علينا.